Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata kumwongoza. Tunashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo aliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujanzia. Kila jambo lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Tunamwomba kwanza Allah atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Tunaendelea ndugu zangu katika programu ya tafsir Al-Qur'an Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tunaanzia kwenye aya ya 133. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hii ndio aya ambayo tutaanzia leo kwenye tafsiri yetu. Kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim anatuambia, am kuntum hadirina khabara Yaquba hina hadaratuhu alwafa, je, mlikuwa hadhir, mmekuwa mmehudhuria na kuifata habari ya Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, hina hadaratuhu alwafa, pindi alipofikiwa na kifo, mlikuwepo mkaifata habari yake. Hina qala li abnaihi sailan iyahum, pindi aliposema kuwaambia wanaye huku akiwauliza, ma taabuduna min ba'di mauti, wanangu, baada ya mimi kufa mtamwabudu nani? Ulizo la mzazi, uoga wa mzazi. Huu ndio uoga ndugu zangu tunatakiwa tuwe nao na sisi. Mimi nikiondoka nyumbani patabaki hali gani? Sio mimi nikiondoka watakula nini? Sio mimi nikiondoka maisha yao yatakuwa aje? Haya mipangwa ndugu zangu, na hayo sio makusudio. Na wengi leo uoga wetu ndio huyo kwenye maisha tu, uoga wetu kwenye maisha. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kama kwamba akhera vision yetu haiko sawa sawa. Subhanallah. Kwa hivyo anawauliza wanaye, ma taabuduna min ba'di mauti, baada yangu mimi mtamwabudu nani nikishakufa? Qalu, jibu la wanaye wakasema, jawaban lisualihi, kujibu ulizo la mzee wao, naabudu ilahaka, baba tulizana, usina wasiwasi, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilahan wahida, tutamwabudu Mola wako yule ambaye ulikuwa unamwabudu wewe na yule ambaye alikuwa akimwabudu baba zako, yani Ibrahim, Ismail na Ishaq, Mola mmoja, la sharika lah, ambaye asiyekuwa na mshirika. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Mola mmoja, wa nahnu lahu wahdahu mustaslimuna wa munqadun, kwa huyo Mola mmoja pekee ndio tutajisalimisha na kwake ndio tutanyenyekea. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni tafsiri ama faida katika aya hii. Faida ya kwanza ndugu zangu, anna tauhida wasiyatul anbiya, kwamba tauhid ndio ulikuwa wasia wa manabii, kuwahusia wanao, kuwahusia Waislamu tauhid. Najua ndugu zangu, mtu kwa tauhid anaweza kaingia peponi bila matendo, lakini matendo ya kujaa baina ya mbingu na ardhi bila tauhid, motoni milele. Tauhid ndio uoga mitume walikuwa nao, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi nikifa mtamwabudu nani? Wasiderape wakatoka kwenye njia sahihi. Kwa hivyo wasia wa tauhid ndio ulikuwa wasia wa manabii, wanawahusia wanao, na sisi tujaribu kuwalea watoto zetu hivi. Leo jaribu waulize watoto. Mimi ni mwalimu eti bwana, masomo ya Qur'an ndio kazi yangu, au sio jamani? Sasa unawauliza watoto, Allah na baba yako nani unampenda sana? Yaani kuna watoto wanakushangaa kwanza wewe. Baba. Yaani anakushangaa wewe, yaani wewe mpaka hivi hujajua. Huko unaniambia Allah na baba. Make baba kwake ni balaa. Ndio kila kitu. Yaani kila unapomletea kitu unamuonyesha kwamba ni wewe. Mimi baba ndio naona na kuhangaikia wewe, nateseka kwa ajili yenu na nini kwa ajili yenu na nini kwa ajili yenu, na wewe mwana anakupa nini na nini? Waambie wazoeze watoto, wanangu, alhamdulillah nimepata hii riski, kuleni bwana, hii Allah ndo katupa. Wajue kwamba juu yako yuko mwingine, sio uoneshe kwamba wewe ndio top. Mpaka unamuuliza mtoto baba na Allah anakushangaa, baba we, acha, anatupenda sana Allah naye tena yeye tunampenda, lakini baba kwanza. Malezi bila kusema. Kwa hivyo tuwahusie watoto zetu tauhid, ndio jambo la kwanza. Faida ya pili, anna almauta haqqun hatta ala alanbiya, kwamba kifo ni haki hata kwa mitume, hata kwa manabii. Na hii ndugu zangu, ni kisomo muhimu sana. Manabii waliondoka katika hii ardhi. Hivyo wewe unafikiriaje kwamba wewe bado ungaliki tu? Na mwingine anakwambia eti amefanya examen general. Kuna uongo ambao tuliubuni sisi tukaita kipimo cha examen general. Examen mwili mzima kuanzia juu mpaka chini. Wamekuta sina tatizo. Weye hauna tatizo binadamu. Maumbile ya hapa duniani ni feki, ni pirate. Na ndiye maana hatuwezi, Allah tunamwomba tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Allahumma amin. Hatuwezi kuingia peponi na huyu mwili. Huu mwili mzee Allah atatubadilisha. Ena. Sasa wewe unasema eti wewe walikupima eti examination na leta hauna tatizo Sheikh. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Hiyo ni kaida iko kwamba binadamu ameumbwa maumbile yake ni dhaifu tu. Kwa hivyo mauti ni haki. Ni wangapi mtu anakufa bila kuumwa? Mautan mujhiza. Allah tunamwomba tukinge na kifo kama vile hicho. Kifo ambacho hakikupi hata fursa ya kuomba msamaha. Mtu anaweza kuwa ni ngangari, kajifanya ni shujaa, mpinzani na nini, kina kishapigwa na maradhi sawa sawa, mpaka ndugu yake mmoja anamwibia siri, bana, daktari amesema kwamba hali yako sio nzuri. Unakuwa mcha Mungu sheikh, kuwa mcha Mungu. Unaambiwa bana, wewe bana, nenda tu nyumbani kale vizuri. Wewe unakula tu vizuri, usifanye kazi za nguvu tu, subiri. Unakuwa wewe ndio unakuwa wa kwanza kuja kumwamsha Bilal atoe adhana ya alfajiri. Naam. Khairi sio khairi? Bora mseme. Wewe ndio unakuwa wa kwanza, sio unakuwa unamwamsha Bilal msikitini. Unaingia msikitini haujaitwa. Unaona sisi tunakutaka msikitini mpaka tuitwe. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa adhana bana. Lakini mwenzako sasa alishajua kama iko ma dernière minute, dakika za majeraha. Shekhe, unaenda kwenye mstari. Mautan mujiza ikupia fursa. Ni gari na kugonga pale chini pap, nafsi inahama. Hakuna kuwasia, kuacha usia wala ni hakuna. Kwa hivyo mauti ni haki ndugu zangu Waislamu. Faida ya tatu, jawazul wasiyati inda huduri al-ajal. Inajuzu mtu kuhusia hata nitakufa bishartin, lakini kwa sharti. Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema hiyo sharti bishartin an yakuna al-musi ya'i ma yaqul, kwa sharti yule mwenye kuhusia awe anaelewa na anafahamu ni kitu gani anachosema. Akihusia hapo tunapokea wasia wake, lakini akili tena ziko sawa sawa, na hata wasia atakaoutoa utawekwa kwenye mzani bwana. Hawezi ukahusia eti bana, mimi nilikuwa nahusia hivi bana, zile nyumba zangu zote ni za bi mkubwa au ni za bi mdogo, Au ni za mtoto wangu fulani, hamna hicho kitu. Wewe ondoka mzee, acha madaraka amehama huko, ondoka. Allah, Allah, Allah ni mfalme ndugu zangu. Katuwekea kifo, hakuna ujanja, hakuna ujanja. We jifanye ni mtoto wa mjini, jifanye ni ngangari, jifanye. Vijana wananyanyua vyuma eti Unakutana kifua mzee mpaka anaingia msikitini kuta kumtisha, anataka kumtisha Allah, anavaa kaosh. Yaani anataka kitembea mikono inaenda hivi bana. Sport za zamani hizo bana. Nyanyua vyuma vitu utaugua kitundu. TB. Nyanyua vyuma wewe hujui unakula nini, unafanya nini? Chukua vitu. Chukua. Karate hii ndio sport yetu. Pakiwa na mmoja tu. Alhamdulillah, kuna kijana wetu ambaye yuko hapa msikitini wiki iliyokwisha pata mkanda mweusi. Alhamdulillah. Mkanda mweusi safi kabisa. Wanafuata imamu mmoja wa China kule. Ni imamu wa msikiti. Ndugu yangu, habari zake nzito sana. Sentir noire na madane juu huko anaongeza. Imamu wa msikitini. Stau mnanyooka sawa sawa. Sasa ni mchezo nini? Stau watu wananyooka Sheikh. Maana ukimtizama tumkipeana mkono hivi unasikia kuna habari hapa. Naam. Kwa hivyo inajuzu mtu kutoa wasia hata wakati anataka kufa, lakini kwa sharti awe anaelewa anachokisema, na wasia usiruki mipaka. Hizo ni faida ambazo tunazipata kupitia aya hii. Faida ya nne, anna abnaa Yaquba kanu ala tauhid. Allahu akbar. Faida ya nne ni kwamba watoto wa Yaqub walilelewa malezi ya tauhid, wakaishi katika tauhid mpaka wakati baba yao anataka kuondoka duniani, wao kwenye mstari wa tauhid. Allah tunamwomba tuongoze na tuongozee vizazi vyetu. Ulimwengu leo umevurugika sana, umevurugika sana. Ushahidi ya kwamba wanaye walikuwa katika tauhidi ndi jibu alilolimpa baba, wewe ukifa, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, Mola mmoja tu, yule ambaye wewe unamwabudu, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, yule aliyemwabudu, na sisi tuko pale pale. Asi tunauoga, unakufa tu leo, nyumba inageuka mfano wa kabare, miziki inapigwa nini, mzee hayupo. Yani watu waliishi, yani wewe unawakera huko kwenye koo kabisa. Nini tarbia, malezi, ndugu zangu. Kwa hivyo iko haja ya sisi kuwalea watoto zetu malezi ya kidini. Faida nyingine, ikhlasul islami lillah. Dini yetu hii ndugu zangu inataka ikhlas. Uislamu huyu tunakwenda lazima tuwe na ikhlas. Walivyosema wa nahnu lahu muslimun, ikhlas. Na ikhlas kila siku napenda kuwakumbusheni ndugu zangu, ikhlas kisomo muhimu sana. Yani kufanya mambo kwa ajili ya nani? Ya Allah, sio ajili ya watu. Yaani unampa mtu sadaka afu unamsema macho, akienda sema huyu jamaa hakuna hata kushukuru wallahi. Sasa wewe ulitoa unataka kushukuru? Kaida inatuambiaje? La nuridu minkum jazaan wala shukura. Wewe toa tu basi. Sinawaambiaga maji katika jengo, kila kitu kimetumika, maji ya muhimu. Hata hii rangi iko hapa maji, hata makaro hapa maji, lakini hakuna hata siku moja utaona maji yanaonekana hapa, au sio jamaa? Ukigusa hapa uyaone, hayaonekani, na yenyewe imefanya kazi kubwa. Sisi wewe ushughulikie msikiti, wewe ndio umejenga mpaka mwisho na nini, kisha siku ya ufunguzi wa msikiti wanapanga kamati huko pale, jina lako alisemwe, ndio utaona watu hapa, asalamu alaykum, wao mnapanga panga vitu aje, mjui watu walishughulikia msikiti. Bana, Unavunja ikhlas. Kaa kimya shekhe. Chukua mfano wa maji, hauonekani lakini ni wewe unaonekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hivyo ni faida. Naam, ndugu zangu Waislamu, hiyo ni aya ya 133. Aya ya 134 ambayo tunamalizia nayo page yetu hii, Allah anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Allahu akbar. Allah anatuambia katika tafsir, tilka ummatun qad madat fi man mada qablakum min al-umami. Haya ambayo tunakuelezeeni hapa ni habari za nyumati zilizopita kabla yenu. Waliishi katika ardhi kama mnavyoishi nyinyi, walikuwa na mipango kama mnavyo nyinyi, walikuwa na fikra kama mnazo nyinyi, fikra nyingi tu za dunia na kadhalika. Lakini leo wameshafanyaje? Wameshaondoka. Wa afdat ila ma qaddamat min amalin. Hapa ndo pana uzito. Kwa hivyo wameshatangulia kuyaona yale waliotanguliza. Hapa ndugu zangu, kila unalolifanya limeandikwa. Wewe jisahaulishe, unafanya kama vile wewe haulikumbuki, umesahau. Limeandikwa, limehifadhiwa mbele ya Allah miaka toka nenda. Lakini huruma wa Allah tabaraka wa taala akatupa shifo moja ya kuvuta hayo yote, at-taubatu an-nasuha, tauba ya ukweli. Hiyo inavuta, bali Allah anakubadilishia, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wenye Allah hubadilisha mabaya yao kuwa mema. Tauba ya ukweli. Ashukuriwe Allah kutuzawadia zawadi kama vile hiyo, ndugu zangu. Wallahi lakal hamdu ya Allah. Lakini ni wangapi hilo jambo? Wangapi kukaa chini uwe mkweli, uzungumze na Allah, maneno yanatoka mroho. Naam. Kwa hivyo wameshatangulia katika kuyaona yale ambayo walioyatanguliza miongoni mwa matendo. Falaha ma kasabat min hasanin au sayyi. Kwa hivyo watalipwa na kuhesabiwa kwa yale walioyachuma hapa duniani, kwa yale walioyatenda hapa duniani. Sawa yakiwa mazuri watalipwa kwa mazuri, na yakiwa mabaya watalipwa kwa mabaya. Walakum ma kasabetum, hao ndio waliopita, na nyinyi sasa mtalipwa na mtahesabiwa kwa yale ambayo mtakayoyafanya, sio wale tu, na nyinyi. Wala tusaluna an amalikum, nyinyi hamtaulizwa kwa matendo ya wala hamtaulizwa kwa matendo yao, wala yusaluna an amalikum, wala wao hawaulizwi kwa matendo yenu. Wala yuakhadhu ahadan, wala yuakhadhu ahadun, wala hatoadhibiwa mmoja wenu bidhambi ghairihi, kwa dhambi ya mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu kubeba mzigo wa mwenzake, kila mtu anabeba mzigo wake. Maana tunawauliza Wakristo sasa, Yesu amempa dhambi za dunia nzima, yeye ataenda wapi? Jamani, Wakristo wanasema eti Yesu alifia msalabani kwa ajili ya dhambi zao, sio zetu, dhambi zao. Sasa bisuma, wazinifu, walevi, wa nini, hizo dhambi zote zinaenda kwa nani? Ataenda wapi siku ya Kiyama? Unasikia akili yao watu, akili yao haina akili yani. Mtu anavisema hiyo tena, mtu msomi, engineer, yuko na madoktora, kila unamtizama hivi futi, hamna chochote. Kama tulivyosikia wiki jana kwamba kila asiyemjua Allah akili zake ziko chini tu, chini kabisa. Naam, bal yujaza kullu wahidin bima qaddama, bali kila mmoja atalipwa kwa kile alichokitanguliza.
Fala yashghalukum amalu man madha qablakum, kwa hivyo msishughulishwi na matendo ya wale waliopita kabla yenu. Ani nadhari fi amalikum, badala ya kuchunguza matendo yenu. Fa inna ahadan, kwa kuwa mmoja wenu, lan yanfa'ahu, hawezi kamfaa, baada rahmatillahi ghairu amaluhu ghairu amalihi salih, mmoja wenu baada ya huruma wa Allah hakuna kitachomfaa, hakuna kinachoweza kumfaa isipokuwa matendo yake. Baada ya huruma wa Allah. Nimeweka neno lizuri sana, kwa kuwa hata kutenda mazuri ni msaada wa nani? Wa Allah, taufiki yake. Kuna mwenzako mlikuwa naye mnaikapa mligala, wallahi umemwacha pale pale, amebaki pale, unakuja umesali yuko pale pale, umekaa hapo unafuata darsa yuko pale pale, mpaka laisha yuko pale pale, unatoka mnampitua, mnaenda pamoja. Mshukuru, tumshukuru Allah. Ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ni neema kubwa sana. Naam, faida za hii aya, neno umma tutlaqu fil Qur'ani ala iddati maani. Hii tilka ummatun, ili neno umma ndani ya Qur'an limekuja kwa maana tofauti. Maana ya kwanza limekuja kwa maana ya taifa, kundi la watu, kama ilivyokuja katika hii aya tilka ummatun, kwa maana ya kundi. Ikaja kwa maana ya alhiqbatu min az-zaman, ni epoke au muda fulani, kama alivyosema Allah katika surati Yunus aya 45, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, katika surati Yusuf, naam, aya 45. Wale vijana wawili ambao walikuwa walifungwa na Yusuf, mmoja wao ndo akasema, lakini Allah anasema wadhakara ba'da umma, akaja kuzindukana baada ya muda. Hii neno umma sio kundi, bali imekuja kwa maana ya muda. Likaja vile vile neno umma kwa maana ya imam, ikaja ndani ya Qur'an katika suratu Nahl aya 120, inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa ni umma, kwa ni imam. Ikaja vile vile neno umma bimaana at-tariqu wal milla, kwa maana ya njia na mila, kama ilivyokuja katika suratu Zukhruf aya 22, inna wajadna abaana ala umma. Walikuwa wakijibu hivyo watu washirikina, wanapewa mawaidha, acheni hizo njia, sema a, si tuliwakuta baba zetu, baba na mababu ala umma, ndio ilikuwa njia yao hii, ndio ilikuwa mila yao hii, hatuwezi na sisi tukaacha. Tangio matongoni kwa wazee wetu, na si hatuwezi tukaacha. Hapana, si hatufati hivyo, tunafata kitabu na sunna chini ya manhaji salaf. Naam, hizo ni tafsiri za maana ya neno umma. Faida nyingine, la ta'tamidu ala a'mali al-aba. Ya subhanallah, tunakatazwa ndugu zangu kujivunia matendo ya baba zetu. Wewe unanijua mimi, baba yangu ni haji, babu yangu ni haji, babu wa babu yangu ni haji, familia yetu si yote ni mahaji, wanawake wote mahajat. Kwa hivyo yeye ni tariku swala, matendo ya mahaji ndio atamuingiza wapi? Peponi. Astaghfirullah. La ta'tamidu ala a'mali al-aba, sitegemei huko. Sasa Mayahudi walikuwa wanakuja kwa mtume anaambia, sisi unatujua sisi, Mtume Musa ndugu yetu ule, si alikuwa mwenzetu, kina Ibrahim hao wote wa kwetu sisi. Sasa mbona mwe amfuate sisi? Tushamaliza. Ndio zamani tulikuwa tunadanganywa tu, mtu amesoma dini kidogo hasali, Unampita iko mbele ya mlango anaikata. Kasalini nyinyi, si tuna dua, tuko na dua. Ana dua yake isoma inajazia kwenye swala. Astaghfirullah, kama sio uhuni vitu gani? Sasa sio ameenda Warabuni, mwe mtanifikiria mwe swala moja kule unalipa swala laki. Mimi nikisali sasa, nimefanya mwaka mzima niko nasalia pale Masjidul Haram, Al-Haramul Makki, Makka pale Al-Kaaba, mimi na macho kwa macho, mimi napumzika. Salini nyinyi. Ujinga ndugu zangu. La ta'tamidu ala amali al-aba, fanya ya kwako Sheikh. Na ndiye maana kila siku kama una deni pambana ulilipe wewe. Sawa leo ni deni kwa haki ya binadamu au ni deni kwa haki ya Allah, pambana wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umekuwa mvivu wa kulilipa, wewe unawaza watu wa nyuma yako ndio watafanyaje? Tahadhari Muislamu, amka, jivunie matendo yako wewe mwenyewe. Jivunie matendo yako, pana kujivunia matendo ya wengine. Naam. Faida nyingine, anna al-akhira la yusal an amali al-awwal. Faida ameileta al-alama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, yani mnasiri kubwa sana kwamba watu wa mwanzo, watu wa mwisho, la yusalu an amali al-awwal, waliokuja mwisho hawataulizwa kwa matendo ya waliokuja mwanzo. Mnifuata vizuri? Hao wamekuja mwisho hawataulizwa kwa matendo ya wale waliopita mbele. Lakini shaka akasema walakinna al-awwala qad yusalu an amali al-akhir, lakini ule wa mwanzo kuna uwezekano akaulizwa kwa matendo atakao kuja nyuma yake. Lakini tuko pamoja, inaeleweka? Tutoe mfano. Yaani ule wa mwanzo anaweza akaacha mambo amefanya, amejenga makabare, amefanya nini, hao wa mwisho wakaja wakaangukia mwa hivi, wakafata vile alivyofanya yeye. Kwa hivyo na yeye atakuwa na nini? Anafungwa? Hana? Analo. Analo. Ndiyo maana jichunge Muislamu kuacha athari mbaya, jichunge kuacha athari mbaya. Kila unayoyafanya yote, jua kwamba kuna watu nyuma yako. We nyumbani una wadogo zako, kila harakati unayoifanya wadogo zako wanakutizama, maneno unayosema, mvao wako, harakati zako zote, kuna watoto huku chini. Tizama sasa unawaachia nini? Ye hasomei dini msikitini, anakutizama wewe tu, wewe ndio mkubwa wake. Tizameni hata tu maneno maneno yenyewe wazazi wanapenda kusema na watoto utakutana wanao huo maneno maneno wa Tanzania Tanzania huo kitaeleweka, sijui mpaka maneno maneno vitu vingi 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 tu. Yaani mzazi akizoea maneno na watoto wanachukua. Kwa hivyo huyu wa mwanzo anaweza akaulizwa kwa watakao kuja baada yake, na haya ndiye madhara yatawasibu watu wa bid'a. Watu wa bid'a, yani wewe unang'ang'ania tu, unawafundisha watu bid'a. Yani hata wewe ukifa, wale wanafunzi wako na wenyewe wanaendelea wanafundisha, inakuwa ni dhambi yenye kuendelea. Tujichunge. Ndio maana tunawakumbusha ndugu zetu, jamani, acheni hayo. Inawezekana kabisa wa mwanzo akaulizwa kutokana hao wa nyuma wanakuja wanakutizama we, au kusikia wanakwambia sisi tuliwakuta baba zetu ala umma ndio wanafanya hivyo na sisi tukawafuatilia. Na kuna mwingine unakuwa kabisa wewe ndio imamu. Allah akasema katika sura tu Ya Rabbi, ni saa kuiandika hii sura. Allah akasema waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, tukawafanya wao ndio maimamu wa kuwalingania watu kwenda ndani ya moto. Kuna watu ndio waimamu, yani mtu anaweza akawa anajipa jukumu la kuzunguka mjini tu, hana msikiti hana nini, lakini kuvuruga imani za watu tu. Kaburini hakuna adhabu, mashewa maligala na vijana wanakaa wanamsikiliza. Unasikiliza vitu gani? Unasikiliza nini huyo mtu? Toka shekhe. Huyu ataulizwa, huyu anawalingania watu kuwapeleka ndani ya moto, yeye ndio imamu na anakuwa na wafuasi wake. Ametoa aya, ndo hoja ya vijana wetu shekhe, na alitoa aya. Maskini yeye amesikia imesoma Qur'an, kama amekusomea mashairi utajuaje? Hata kama ni aya wewe unaijua tafsiri yake sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Naam, faida nyingine, ithbatu suali yaum alqiyama. Aya hii inatuthibitishia kwamba siku ya kiyama patakuwepo maulizo, watu wataulizwa, watasimama kizimbani. Halafu ya kutisha ndugu zangu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman, hatosalia hata mmoja miongoni mwenu, hatobaki hata mmoja isipokuwa Allah atazungumza naye ana kwa ana. Mtume akasema neno lizito, precision ya nguvu, laisa bainahu wa bainahu turjuman, yani hapata kuwa mkalimani baina yako wewe na Allah. Allah anakuuliza wewe direct na wewe unamjibu Allah direct, sio kwamba Allah anamwambia malaika, malaika anakuambia wewe na wewe unamjibu malaika, wewe na Allah. Vuta hiyo picha na udhaifu ambao tuko nao kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Itakuwa ni hali nzito ndugu zangu, itakuwa ni hali nzito, inataka maandalizi, inataka watu tujipange kisawasawa, inataka maandalizi ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hiyo siku ipo na maulizo yatakuwepo. Faida katika hii page ndugu zangu, faida ya kwanza, anna almu'minu taqi, hakika mwaminifu mcha Mungu, la yakhtaru bi a'malihi saliha, hadanganywi na matendo yake mazuri. Sikia maneno vizuri, mwaminifu mcha Mungu hadanganywi, haghuriki, hadanganywi na matendo yake mazuri. Pamoja na kuwa ni matendo mazuri anayofanya, hayamfanya awe na kibri, aone kwamba keshamaliza, aone kwamba pepo ni yake. Yaani mtu anateta, inshallah tunasubiri kifo tu, pepo inshallah, hakuna shaka. Ibrahim pamoja na mwanaye alaihima wa ala nabiyina salatu wasalam wanajenga Al-Kaaba. Kitendo kibaya hicho tena cha kujenga Al-Kaaba. Pamoja na hivyo, Rabbana taqabbal minna, wanambembeleza Allah. Kisha wewe unaswali swala yako ya maajabu ajabu, unaondoka zako, hata tasbihat hamna. Mwaminifu mcha Mungu hadanganyiki, hadanganywi na matendo yake, bali yakhafu an turadda alai, bali mwaminifu anakuwa na ule uoga ya kwamba inawezekana Allah siakubali. Allah ni ghaniyu, sio hoja tu eti umesali ndio umemaliza. Unaweza ukasali Allah sipokei, amejitosheleza Allah. Kwa hivyo bali yakhafu an turadda alaihi wala tuqbala min, anakuwa na uoga matendo yake kuna wakati mwingine yasikubaliwi. Walihadha yukthiru suala Allahi, kwa hivyo kwa sababu hiyo huzidisha maombi ya kumwomba Allah kabuliha, ili Allah ampokelee matendo yake. Hiyo ni faida. Faida ya pili, barakatu da'wati abil anbiya'i Ibrahima alayhi wa ala nabina salatu wassalam, Baraka zilizopatikana katika dua ya baba wa manabii ambaye ni Ibrahim, haithu ajaba Allahu duaahu, pindi Allah alipoitika dua yake, wajaala khatama anbiyaihi wa afdala rusulihi min ahli Makka. Allah kapokea dua ya Ibrahim akamjalia wa mwisho wa mitume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mbora wa mwisho wa manabii na mbora wa mitume akawa ametokea katika mji wa Makka ulioombewa dua na nani? Na Ibrahim alayhi wa ala abina salatu wassalam. Faida nyingine, dinu Ibrahima alayhi wa ala nabina salatu wassalam huwa almillatu alhanifiyya, dini ya Ibrahim ambayo ilikuwa ni mila ya alhanifia. Tulifasiri kwamba ni kumili kuachana na dini zote za batili ukaelekea kwenye tauhid. Almuwafiqatu lilfitra, dini yenye kukubaliana na maumbile, ndio Uislamu. Dini inakwenda sambamba na maumbile, wallahi, yani vinakubaliana kabisa. La yarghabu anha, hatojiepusha mtu na kufuata dini hiyo, wala yazhadu fiha, wala hatoipa mgongo hiyo dini, illa aljahilu almukhalif lifitratihi, isipokuwa yule mtu mjinga mwenye kwenda kinyume na maumbile yake. Faida nyingine, mashru'iyatul wasiyya lidhurriya. Allah akatuwekea sheria ya wasia, kuwahusia mtu, kuwahusia wanaye, bittibai lhuda, kwa kufuata uongofu. Naam, tumehusiwa hicho kitu. Wa akhdhi alahdi alaihim bitamassuki bilhaqi wathibati alaihi, na kuchukua ahadi kutoka kwa wanao kabla hujaondoka ya wao kwamba watashikamana na ukweli na watathibiti katika ukweli huyo. Tutamalizia leo na aya ya 135 insha Allahu taala. Kauli ya Allah, tumeanza paji nyingine, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Hii ndio aya tamalizia kwenye kitabu chetu, anatuambia waqala alyahudu lihadhihi lumma, mayahudi wa huyu umma wa zama zetu wakasema kutuambia sisi Waislamu, kunu yahudan tasluku sabila alhidaya, kuweni mayahudi, kuweni mdini ya Kiyahudi, mtakuwa mmefuata njia ya uongofu. Eti anatutolea mawaidha sisi sasa. Waqala an-nasara, na manaswara na wenyewe wanasema kunu nasara, kuweni wa Kristo, tasluku sabila alhidaya, mtakuwa mmefuata njia ya uongofu. Wallahi, yani kuna wakati mtu anasema kitu unamsema mpaka unamshangaa kweli. Mkristo atulinganie sisi kwamba eti ajete Yesu ndo Mungu. Unamuuliza alikulaka mkate na samaki, Mungu akala mkate na samaki. Wakati alikuwa duniani alikuwa amevaa mwili. Hoja za kijinga. Sasa unamuuliza mimi nikivaa koti nitakuwa koti au nitabaki ule ule? Jamani, Mungu kavaa mwili sawa, tuchukue kama ingekuwa ndo hivyo, lakini ni nani? Ye kavaa mwili, ila ni nani? Yeye wanatuambia Yesu si Mungu, lakini huyo Mungu kavaa nini? Mwili, ila ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu ndo kavaa nini? Kavaa mwili, anabaki ni ule ule tu, kala mkate na nini na samaki, kisha anaenda chooni. Afu wewe mtu anakuja kutulingania sisi, tunakutana na Muislamu eti hey, nimeokoka. Unamtizama maskini, aelewa anatoka wapi wala anakwenda wapi maskini. Na manaswara wanasema kuweni wa Kristo mtakuwa mmefuata njia ya uongofu. Qul, Allah akamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, qul ayuha nabiyyu, sema ewe nabii, mujiban iyahum, kuwapa jibu hao, bal waambie Nattabi'u dina Ibrahim, sisi tunafuata dini ya aliyokuja nayo Ibrahim, almaila anil adyani albatila, dini yenye kumili na kujitenga na dini zote za batila, ila dini alhaqi, na kuelekea kwenye dini ya uhaki. Dini zote za batili tumeziacha, tumeziweka pembeni. Walam yakun mimman ashraku ma'a Allahi ahadan, na huyo Ibrahim hakupata kuwa miongoni mwa wale wenye kumshirikisha Allah hata mara moja. Faida katika aya hii ndugu zangu Waislamu, anna ahlal batili yad'una ila dalalihim, inatufaidisha kwamba, inatupa faida ya kwamba na watu wa batil na wenyewe wanalingania kwenye batili yao, hawalali, bali wakati mwingine wanatushinda hata sisi speed. Wenyewe wanaanza kwenda hata sokoni, akatoa mawaidha sokoni. Uongo kweli? Bwana Yesu, haleluya, hey. Na akikuona Muislamu ndo anatomboka kabisa. Mnaweza mkapishana naye tu hivi njiani, akiona wewe umesomeka, umefanyaje? Umefanyaje? Umesomeka. Akikuona tu ni Muislamu, anza haleluya, anza kujiimbisha. Unaona batil. Kwani mnaona sisi hilo ndio linatushtua? Hata sisi kwenye haki wala tutetereki. Kwa hivyo aya hii inatufundisha kwamba na watu wa batili wanalingania kwenye upotevu wao, tena wayadauna fihi khair, na wanadai kwamba kile wanachokilingania kwacho mna khairi ndani yake. Hata watu wa bid'a, mwa mumpendi mtume, mawahabi mwe, mawahabi mwe mumpendi mtume. Ehe, mwe wanani da sasa, mwe mna nani? Ifika siku ya maulidi wanachemka, maulidi kiisha bimeishia huko. Unaona tu. Eti maulidi na yenyewe ni ibada. Sharti zake, suna zake, nguzo zake utazitoa wapi? Tutaanza saa ngapi? Tutafanya nini? Hii kwa ni vitu ya kubuni tu, kila mtu anajinania tu. Hata mkiimba tu mwege, mnachukua mwimbo wa wasanii mnaugeuza tu kinanie, binakwenda kabisa. Kwenye maulidi hakuna matata. Wewe mwimbo uliimbwa sha, uliimbwa kabisa na ka video sikumbuki wako wapi kabisa, wanaimba hivyo hivyo, si mnaujuaga mnausikiaga? Maana pana kusikia na kusikiliza. Mwa msikilizaji mnasikia tu, wakati uko unapita au uko mgari, si unasikia tu, lakini hausikilizi, au sio jamani? Juu mgari wako na masikio utasikia, lakini hausikilizi. Wenye kusikiliza utaona hata majini yanaweza kupanda, anakuwa anatingisha nayo kichwa tayari unajua huyu tayari keshashikwa huyu. Sasa kwenye maulidi na vile wanachukua na vile wanavitumia tu, juu kila mtu ataleta cha kwake tu, lakini wanalingania watu. Ndio hii aya, kunu hudan au naswara tahtadu, eti kuweni Mayahudi au Wakristo mtaongoka. Kumbe watu wa batili wenyewe wanalingania. Anna kulla da'in ila dalalin fafihi shibhun min alyahudi wan nasara. Aya hii inatuonyesha kwamba kila mwenye kulingania watu kwenye mambo ya batil, huyo kajifananisha na Mayahudi na wanani na Manaswara. Kila mwenye kuwalingania watu, yeye unaweza usishangae ukakuta mtu yuko anakaa pale. Kwa hiyo wanawake kujifunika funika, wanavaa manikabu, majibabu, sio dini, ni mila za Waarabu. Kweli je, zile aya tu watu wanazielewa kinyume. Anaongea na watu maka anajisemea anavyotaka. Wanasema kumbe wallahi mimi nilikuwa najua mke wangu toa. Usendi hivyo bado. Huyo huyo mwenyewe anasema niko napiga kanda, nataka apige kadicho. Piga kadicho. Sasa akitoka amepiga full, anaturumbua macho haoni. Kwa hivyo lazima akupange atoe ili apige macho.
Kuna maduatu wanawalingania watu kwenye moto wa Jahannam. Faida nyingine, bayana Allahu anna kulla ma khalafa alhaq fahuwa batilun, kila chenye kwa kinyume na haki hicho ni batil. Na haki ndugu zangu ni kile alichokisema Allah akakisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio haki. Wewe ukikaa ukabuni kitu chako eti ukaona ni kizuri, sio haki hiyo. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin, ye mwenye Allah ndio haki. Kwa hivyo aliyetuambia ndio haki, aliyoyatupa ndio haki. Kwa hivyo ukileta tu la kwako hapo bado kabisa. Faida nyingine, athanau ala Ibrahima alayhi wa ala nabina salatu wasalam. Aya hii imetoa sifa kwa Nabii Ibrahim. Aya tumezipitia. Kuna faida ya kwanza inakuja kuonesha kwamba alikuwa ni imamu, na ndiyo maana Allah akatuamrisha si tumfuate, na mwenye kufuatwa ni imam. Wal matbu'u huwa imamun. Tumeamrishwa sisi, amarana Allahu ta'ala bittiba'i Ibrahima, katuamrisha Allah si tumfuate Ibrahim. Wal matbu'u huwa imam, na mwenye kufuata ni imam. Sasa wewe tizama unafuatwa katika mambo gani? Umeunda na wewe kundi lako, unafaa nini? Na mimi na wafuasi. Bi maana wewe umekuwa ni nani? Ni imamu wao. Tizama sasa yenyewe wanaokufuata. Faida nyingine, annahu, yani sifa nyingine ya Ibrahim baada ya sifa ya uimamu, annahu hanif, wal hanifu huwa almailu an kulli dini siwa alislam, kwamba alikuwa ni hanif, na alhanif ni yule kila yule ambaye amemili na kuepukana na dini zote za batil akaelekea kwenye dini moja tu ya Uislamu. Allah tunamwomba nasi atujalie kuwa pamoja naye. Faida nyingine, annahu laisa fihi shirkun fi amalihi alayhi wa ala nabina salatu wassalam, kwamba katika matendo aliyokuwa akiyafanya Ibrahim haikuwahi kupatikana ndani yake shirki. Ndio maana Allah akasema wama kana minal mushrikin, wala hakuwahi kuwa miongoni mwa washirikina. Na faida nyingine, anna shirka mumtani'un fi haqqi al-anbiya, kwamba kosa la shirki hili alikuwahi kufanyika kupitia kwa nabii yoyote yule. Hakuna nabii alitokewaga na kosa kama vile la shirki, hamna. Anaweza akatokewa na kosa dogo la kawaida kama binadamu, na wakati mwingine makosa yao kwetu sisi hauwezi ukayachukua kwamba ni makosa. Tazama kwenye Allah amemlaumu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abasa watawalla. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko anazungumza na vigogo wa Kikuraishi, viongozi, anaona kama watu wamelainika, anataraja hawa wakiongoka Maka nzima itaongoka. Akaja sahaba kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum, kipofu min alfuqara, katika mafakiri maskini, akataka kumkatikiza mtume amuulize. Rasul akawa anamsogeza pembeni ili kwanza amalize na hawa, kwa kuwa hawa wakiongoka Maka nzima itaongoka. Pamoja na kuwa nia yake ni nzuri, Allah akamlaumu. Huo ni ubinadamu, lakini kosa la shirki halikuwahi kuwa hilo, halikuwahi kuwa. Bali wengine wanazuoni wakaongeza kwamba na kosa la wake wa manabii kufanya dhambi ya uzinifu haikuwahi. Ndiyo maana mke wako akifanya dhambi ya zina, kisha mkaenda barazani, wewe ukasema shekhe, inna Allaha ma sabirina, mimi nasamehe. Mimi shehe nitaongeza lingine neno gani? Amwatun ghairu ahya wama yashuruna ayana yubathuna. Hii ni maiti huyo, hajua atafufuka siku gani. Mwendeni mkaishi hivyo hivyo. Na ndiyo maana utaona hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake hapakuwa ruhusa ya wake zake kufanyaje, kuolewa na wanaume wengine, hapakuwa hiyo ruhusa. Leo ndugu zangu, Tutasimamia hapa, tutaendelea insha Allahu taala wiki kesho bimashiatillahi tabaraka wa taala. Nikawa ninajifikiri, lakini nikaona tuendelee tu na darsa letu la tafsir hata tukiingia katika mwezi wa Ramadhani. Mwa mnasemaje? Jua wenye kuzungumzia Ramadhani ni wengi, au sio? Si ndio jamani? Mashehe wanaendelea wanazungumzia Ramadhani, acha wazungumze, sisi tuendelee insha Allah na darsa letu la tafsir. Wenye watakuwa kwa group mwa ile group yetu, nimeshawatumia kitabu Asiyam, nimeshakituma kwenye group, nikukutolesha unapiga kopi, tutaanza kukisoma mwa hizi siku insha Allahu taala. Watu wakifate insha Allah tupate faida. Kitabu Siyam nimekitoa katika kitabu ambacho kinaitwa kitabu kidogo tu Alfiqhu Almuyassar, sio kidogo kwa mteli, Alfiqhu Almuyassar fi dawi alkitabi was sunna, ndio nikatoa ndani yake kitabu Siyam, tutakuwa tunakisherehesha kupitia ndani ya grupu yetu, lakini hapa msikitini tu tutaendelea na darsa letu la tafsiri. Ndio nilikuwa nafikiria na mwezi wa Ramadhani itakuwaje, hayo tutayapanga huko bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.